Sawa, Zilizobamba ndi umkaribishe hapa ndugu yetu Ally Bakari Mufti. Anapenda sana kusema na nimefurahishwa kukutana na Sheikh Saidi, lakini hata mimi nimefurahishwa kujumuika nawe hapa. Ally Bakari Mufti, karibu sana.
Shukrani sana. Leo Mbinga nini?
Mbinga gitaa.
Mbinga gitaa. Leo umemkamata leo mwanzo mwisho na Lilian Mufti na hakuna kutoka. Oh, si nani? Njoo nipokee.
Sisi ni people lakini.
Nimefurahi Sheikh Saidi kwanza kwa kunikaribisha na kunipa fursa ya kusimama hapa.
Ndio.
Lakini pia nimefurahi kuungana na Lilian huko.
Lilian anafurahi sana.
Lakini pia na Mbiga gitaa kwa maana ya Michael Hyera.
Ndio.
Coach Michael. Hivi tutakuwa tunakuita hivyo Coach Michael ama ni vipi? Vijana wanakuitaje? Mwalimu au teacher?
Mimi sio teacher wala mwalimu.
Mwalimu ni mmoja ambaye anasema kwa niaba ya wote. Ni yeye.
Mimi mwalimu si.
Super coach.
Super coach.
Huyu Teacher Mika bwana.
Hapana, mimi sio mwalimu.
Sio teacher.
Mimi sio teacher wala sio mwalimu.
Teacher Mika huyu bwana.
Karibu sana Ally Bakari Mufti.
Yes, asante sana. Kiukweli moto wa NBC Premier League unazidi kushika kasi uwanjani, katika vyombo vya habari, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii. Jana Young Africans walikuwa wageni dhidi ya Pamba Jiji, wakashinda magoli 3-0. Na hilo aliwezi likapita wima, kama unakumbuka ya kwamba Allan Okello, Jana niliwasikia kuna wengine wanasema eti ni amepiga zile assist ni tatu.
Yes. Yeah, ni tatu.
Ni tatu. Lakini wapo ambao wanasema ni mbili.
Hata mwenyewe kasema ni tatu.
Mbili.
Ni tatu.
Labda ile ya tatu kwa sababu Max alikokota sana mpira.
Alikokota sana.
Ndio hicho.
Wanataka kuitem kama ni solo goal.
Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akawa anasema scholar, akaanza kuingia kwenye mambo ya vitabu sasa. Scholar wanatofautiana, wapo wanaosema ya kwamba inaweza ikawa sio assist au inaweza ikawa ni assist. Sasa nikasema afadhali tulizungumza na kocha hapo tuambie.
Lakini uzuri wa kocha yupo. Kocha na akasema ni tatu.
Mpira wa mwisho kabisa ulitoka kwa Allan Okello kwenda kwa Max. Max akaukokota kiasi, akaudribble kidogo.
Vitu vyako hivyo. Vitu vyako.
Sana sana. Kisha ndo akafunga. Je, inakuwaje?
Yaani ile kukokota kwake kwa muda mrefu. Kuna wengine hao ambao wanasema kwenye kutem kama ni assist. Hiyo ni usaidizi wa pasi rahisi kwa mtu kufunga. Kama ambavyo unaona ya kwanza na ya pili. Mfungaji ya kutumia tena tekniki nyingine zaidi ya kushoot.
No.
Goli alilofunga Max lilitumia tekniki zaidi ya moja kwenye kufunga. Kwa sababu kureceive ni tekniki ya kwanza. Tekniki ya pili ni dribbling. Tekniki ya tatu ni shooting. Unaona ni vitu vitatu hapo.
Yes, vitatu.
Lakini kwenye goli la kwanza na la pili, baada ya pass Goli.
Ni goli. Kwa hivyo hapo tunasemaje? Yaani tunataka kauli yako Coach Mike. Wewe unasemaje? Assist tatu ni mbili?
Zile assist. Tufanye tatu kama wewe mwenyewe amesema.
Yeye mwenyewe akasema tatu.
Tatu eh? Yeah.
Lakini mimi najaribu tu kuambia kwa huyo ambaye alikuja na fact kwamba ziwe mbili ni kwa sababu kule pengine tafsiri ni kwamba yani kwamba kule mtu katumia technique zaidi ya moja kulifunga ile goli.
Ufafanuzi yakinifu.
Alafu na hii ambayo alitumia technique moja tu kwamba nimeweka, nimetap, nimefunga. Kwa nini useme ile kuna assist na huku kuna assist? Ipi ni assist bora zaidi? Labda sasa quality ya hiyo assist.
ya assist
Lakini assist ni assist.
Kwa ujumla
Kwa mujibu wako. Assist ni assist.
Ila quality sasa ya assist.
Ya kukokota sana kufanyaje, lakini mpira umetoka kwa nani?
Kwa sababu ile nyingine Mpira wa mwisho umetoka
Assist.
kwa Allan Okello.
Kwa Allan Okello.
Starboy.
Labda aseme kwamba ule mpira labda kidogo labda mlinzi ulimgusa kidogo ndio kamuingizia mwendo kwa Max kufunga.
Sasa yule alivyoenda kuingilia kwa sababu alifanya tackle alafu hakupata mpira.
Hakupata.
Sababu yule aliingia alafu hakupata mpira, bado Max alikuwa yeye tu ndo kaugusa kuanzia kule alikopata.
Tuendelee.
Assist tatu, si ndio eh? Tumekubaliana hivyo? Au mnaniachia mimi peke
Wanajopo.
Yes, huyu hapa ni Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano Young Africans. Tuli jadili hizo assist ili tumsikie Ali hapa. Ali anauliza swali na wachambuzi kwa sababu wapo hapa, tusikilize swali la Ali kwanza.
Umeamka vizuri eh? Kuna jambo moja toka jana usiku nimetafakari sana, lakini nimekosa majibu yake. Sasa hivi naingia kwenye ndege hapa, tunaelekea Dar es Salaam. Nataka niwaachie hili swali Alafu kwenye comment hapo mnigee majibu. Toka jana wachambuzi wote wote wanasema kwamba Allan Okello ni mali. Tuliwaambia msimalize maneno, huyo anajua mpira. Swali langu ni moja, kama nyinyi wote mnasema Allan Okello ni mali na watu wasimalize maneno, aliyesema mwanzo Allan Okello ni kiungo wa kawaida ni nani? Kama sio nyie, aliyesema mwanzo kwamba Okello ni kiungo wa kawaida ni nani? Mpaka leo nyie mseme kwamba Okello ni mali, mlituambia tusimalize maneno.
Yes, swali kwanza, Michael Hyera na Lilian Mukulu. Je, wachambuzi leo kweli wanasema what? What? Kwamba ni mali? Hilo ni swali la kwanza.
Sasa wote sijipata nafasi ya kuwasikiliza wengi kwenye kuconclude kwamba ni wote, lakini kwa wachache ambao nimewasikia wamesema kwamba ni
Wachache kati ya hao
Mali.
mchezaji mzuri. Sasa inategemeana na yeye mwanzoni alikuwa anatofautishaje mali na sio mali.
Wewe unasemaje?
Mimi kwangu, kwa mchezaji mzuri nitaangalia kwenye kile ambacho anadeliver akiwa uwanjani kiufundi na kimbinu. Kiufundi manake technicality zake kwenye receiving, kwenye kupasia, kwenye kushoot na vitu kama hivyo. Ndio maana mwanzoni hapa Saidi, kwamba nakumbuka wakati tunamzungumzia Chobwele, sio? Nilikuwa nakwambia kwenye namba, ukisema kwenye statistic analysis, kwa sababu analysis inategemeana una analyze kwenye nini. Ukisema kwenye statistic analysis, wewe utabase na namba tu ambazo mchezaji amezitoa bila kujalisha anafanya nini kingine. Wewe kwa sababu umedili na namba.
Na namba. Yes.
Lakini ukienda kwenye tactical analysis unazungumzia vitu vingi, unaanzia na technique, position na vitu vingine. Ukisema kwenye technique analysis ndio utasema kwa mchezaji ambaye anapokea pasi vizuri, atapiga pasi vizuri, anaweza akawini battle mmoja dhidi ya mmoja, anaweza akacross, anaweza akafanya vitu vingi kwenye eneo la technique, kwa maana ule ufundi ambao yuko nao. Sasa ukimwangalia Allan Okello alikuwa ananyimwa kigezo cha kuwa na namba. Sasa kwa mchambuzi ambaye alikuwa anaangalia namba peke yake ndio alikuwa anasema kwamba sio mchezaji mzuri,
Nadhani hapo kwa point of addition hapa.
Yes.
Hakuna, sijui, lakini kwa nini usajili wa Okello ulitikisa? Swali la kujiuliza, kwa nini usajili wa Okello ulitikisa? Jibu ni kwamba ni kwa sababu ya ni mchezaji mzuri ambaye sifa zake zilivuma. Hoja ya pili, kwa nini kukawa kuna mashambulizi dhidi yake ama watu wanamuongelea sana yeye?
Ndio.
Kutokana na nini? Mategemeo, expectations zilikuwa ni kubwa kutokana na usajili wake. Mara kadhaa ulikuwa unaonekana unashindikana kutokana na madau na nini na kadhalika, na hata jinsi alivyopostiwa, reaction kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni kubwa sana. Sasa ile deliver yake ndani ya timu ilikuwa ni ya kiwango hicho kwa muda huo ambao watu expectations ilikuwa ni kubwa. Watu inabidi warudi sasa, wachambuzi walifanya kazi yao, lakini kwa sasa mchezaji akionyesha sio vibaya kuzungumza ameonekana na nimeeleweka nadhani wanajua kuweza
kwamba ameonekana ana deliver. Na umeeleweka, na sababu deliverance yake nyingine, huyu alivyokuwa anatoka Uganda
Mimi naweza
Uganda, yes.
amekuja hapa ni top scorer wa ligi ya Uganda na magoli 19.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mtu alikuwa anamchukua Allan Okello ni kwamba huyu ni mfungaji, sio? Kama ni top scorer unataka ya magoli pia atoke kule Vipers yaende Yanga Afrika.
Tuona.
Sasa kama hatuoni yale magoli, unatuambiaje huyu mchezaji hatari wakati yale 19 kwa tuone hata moja akiwa analipata? Ndio maana alisago muda mrefu.
Unajua mfano mwingine mzuri, Michael Carrick licha ya kufanya makubwa wote Manchester United, kuna mtu amecheza naye sasa hivi ni bonge moja la mchambuzi, kila siku anamkataa. Unajua kuna wakati sio lazima usifiwe na kila mtu.
Sawa. Yes, huyo ni Lilian Mukulu na kuhusiana na Allan Okello.
Na kwa nini aizungumze United asitoe mifano mingine?
Twende katika naam.
Kwa nini asizungumze mifano mingine?
Hiyo ndio timu ya mifano mibaya kwa United.
Mifano mibaya. Sawa, tuendelee.
Haya. Bana, picha bila shaka inaweza ikawa inajieleza na hii inaashiria ile mechi ya TRA dhidi ya Simba Sports, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10. Hivi kutumia majira, neno majira ni sahihi? Tutumie sana majira. Majira wanasema ni misimu ama
Ni misimu.
Kwamba kiangazi, masika.
kiangazi.
Sasa kwa sasa hivi ni majira ya nini?
Kwa hivyo tuseme tu ni saa 10. Haya. Hii masika.
Masika.
Ya masika.
Mpunga unastawi.
Lakini sana sana, hilo sana sana, ni kweli.
Sawa.
Ahmed Ali ameandika paragrafu mbili hapo, kikubwa anasema Arusha tumeamka salama sana, hali ya hewa ni shwari japo kuna wingu limetanda, lakini tuna imani haitoshuka na tunaomba iwe hivyo. Wanasimba wale ambao mna tiketi zenu za mechi iliyopita tutazitumia hizo kuingia uwanjani hii leo, na wale ambao hawana tiketi basi tununue twende tukaisapoti Simba yetu. Bila shaka mashabiki wa Simba wamelisikia hilo na wataitikia. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Chobwedo Day. Chobwedo Day hao ni TRA wameamua leo hii kumnyanyua Chobwedo na kumweka mbele kwamba mechi hiyo inabebwa na Chobwedo ambaye kwa kiasi kikubwa hivi karibuni amekuwa akifanya makubwa kupitia TRA. Tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani, tuone hayo yote ni ya NBC Premier League. Lakini Chobwedo mwenyewe kwa uchache kidogo tumsikie, kumbe ana majina mengi bwana, anataja hapa kidogo.
Stars.
Niambie niite Anelka winga kizamani.
Majina mengi wewe, mbona majina mengi?
Winga umeme, Snake winga ya kizamani, Babu Anelka au Kevinyo.
Master K.
Bado yeye wako paka nazi na asali.
Madueke vipi? Madueke.
Anelka bila shaka na namna alivyoondoa nywele zote kichwani anakwenda kule kwa Anelka.
Anafanisha na kipara cha Nicolas Anelka.
Kama Nicolas Anelka.
Lakini Anelka ana sifa nyingine ya kutembea timu nyingi. Chobwedo inabidi afuate.
Aifuate.
Afuate.
Kaifuata
Yeye kacheza timu mbili tu za ligi kuu mpaka sasa
Atafa
na
hivi.
Timu mbili.
championship
Za ligi, yani kwenye daraja la juu kabisa ni
Sasa ukimsikia Anelka kapita nyingi.
kapita nyingi ndio
nyingi na ni timu kubwa. Haya, huyo ni Chobwedo, kumbe ana majina mengi na tumeyasikia hapa. Twende katika posti nyingine tuone hiyo inachagiza mechi ya leo na ukubwa wake. Masanza baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC anasema mliojiandaa kutucheka chekeni tu hapa, mioyo yenu ipone. Huyo ni Masanza. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Mechi ya NBC jana walishinda. Haya, Barcelona jana wamekutana na kitu kizito, tunaweza tukasema hivyo. Walikuwa wana rekodi ya mechi 14 tangu wamerejea Camp Nou bila kupoteza pale, lakini jana wakakutana na Atletico Madrid, rafiki zake kabisa Sheikh Saidi ama Saidi wa wapi vile?
Madrid.
wa Madrid.
Wa Madrid eh?
Kaka Saidi wa Madrid aka Ross Coach Meros
Kaka Saidi wa Madrid AKA
Ross
Yes, magoli 2-0 kutoka kwa Atletico Madrid katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Anamchanganya
Imevunja rekodi ya mechi 14 Camp Nou baada ya Barcelona kurejea katika uwanja huo ambao kwa muda ulifungiwa, tuseme ulifungiwa au ulisimamishwa kutumika kwa ajili ya
ulisimamishwa kutokana na marekebisho ya
maboresho.
marekebisho.
ujenzi.
Yes, hayo.
Kufungiwa inafungiwa Ali Hassan Mwinyi Sokoine.
Yes, hayo ni ya Ali Hassan Mwinyi.
Amefungiwa uwanja
Tumalizia mwisho kabisa. Hiyo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa. Ya mwisho ni kwamba tu watu watambue kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa April kutakuwa na vitasa wale burudani watu wa vitasa wale muda mrefu kidogo. Lakini kesho tarehe kesho keshokutwa tarehe 11.
Kesho kutwa.
11 itakuwa kesho kutwa eh? Yes, tunakumbushwa tu kwamba kuelekea usiku wa vitasa Aprili 24 Jumamosi hii utafanyika utambulisho wa mabondia watakaopanda ulingoni usiku huo wa vitasa. Utambulisho huu utafanyika kwenye viwanja vya Mabibo mpakani kuanzia saa 8 mchana na kuruka mbashara kama si live kupitia Azam Sports 3 HD. Nimezoea Azam Sports 1 lakini Azam Sports 3 ndio vitasa nyumbani kwake.
Hapo namuona Richard Mtangi na Ibrahim Mafi.
Yes, yeah. Ibrahim Maifa.
Ibrahim Mafi ndo pambano lake, anacheza dhidi ya Alvin.
ambao alishapigana
Yule bwana ndo yule nakwambia alimfanya
Yule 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 yule
mvua kofia.
kofia hivi.
yule.
Amvue tena kofia.
Akaambia wewe nani rudisha kofia yangu bwana mdogo.
Afu mwamba alikaa ni kama mnyonge hivi
Alikana akaambia wewe nitakupiga mwamba, akasema tutakutana ulingoni.
Unaweza ukasema unampiga tena, watu wakasema mbona bondia mpole.
kwenye face off hiyo ilikuwa jioni jioni kama majira ya saa 1 hivi pale Magomeni.
Akaambia tutakutana. Sasa yule alitengeneza kile kibonzo kile.
Tutakutana katika ring. Tutakuwa
Akasema bwana mdogo tutakutana kesho. Akaambia kofia yako, hebu nipe kofia yako. Akaambia unacheza kofia yako. Sasa kukutana ulingoni ndo akamwambia hii kofia nani alikwambia
Lile unataka kusema neno?
Yaani yule bondia alikuwa mpole manga sasa kesho atapigwa. Ila kilichokuja kutokea.
Sasa wanarudiana. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajalipia kisimbuzi wajue tu kwamba uhondo una mbali ya uhondo wa NBC Premier League, ligi ya mabingwa na michuano mingine, lakini kuna vitasa vinakuja tarehe 24. Kwako Sheikh Said.
Shukrani sana Ally Bakari Mufti, najua umefurahi sana Barcelona alivyofungwa kwa sababu najua wewe ni
Kabisa.
Na ile picha imekuja
Yaani
mshabiki
makusudi.
hilo halina
Yaani.
wa.
ubishi.